Alhamdulillah, alhamdulillahi alfardu samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ya ayyuha alladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jal. Yaqulu al-mawla azza min qa'il ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ya ayyuha alladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Mwezi wa Jumada Thania au Jumada al-Akhira, huu ni mwezi wa sita wa Kiislamu. Hii ni Jumaa kabla ya mwisho. Ijumaa ifuatayo insha Allah itakuwa ni ya mwisho katika mwezi huu wa Jumada Thania mwaka 1442, kisha itafuatia mwezi wa Rajab. Ndugu zangu katika iman, Allah subhanahu wa ta'ala anapotaka jambo lake huwa analifanya na hazuiliwi na hakuna mtu atakayeweza kumzuia. Sasa hutuba yangu ya leo, kama alivyotangulia kusema Sheikh Suleiman Abu Rayyan hafidhahullah min kulli makruh, nitazungumzia kuhusu kutoa sadaka, ambayo hutuba yenyewe nimeamua kuiita ayuha almuslimun falnukthir min as-sadaqa liyarfaa Allahu anna albala waljawaiha walawbia. Enyi Waislamu, tutoeni sana sadaka ili Mwenyezi Mungu atuondolee mabalaa. Ndugu zangu katika iman, sote wenye akili, watu wazima na vijana wenye umri kama huu, watoto kama umri huu, wanaijua dunia hivi sasa haipo katika hali nzuri. Dunia hivi sasa imekumbwa na janga la korona. Ni maradhi mazito sana sana sana. Allah ndiye anayejua siri yake. Kama ingelikuwa wanadamu ndio ambao wamelianza hili, basi wangelikuwa tayari walishajua. Lakini hata kama watakuwa wao ndio wamelianza, basi ile dhambi inatupata sote. Ndugu zangu katika iman, nchi zote za Ulaya hivi sasa hawana raha na amani, wapo ndani. Nchi za Afrika hawana raha na amani. Nchi za Asia na Arabuni huko hawana raha na amani, pamoja na sisi katika nchi yetu na nchi zinazotuzunguka Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, Zimbabwe, Komoro, Zambia, Botswana, Msumbiji, hawana raha na amani. Ni sababu ya nini? Sababu ya korona. Sasa cha kufanya hapa ni nini? Ni mimi na wewe turejee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mheshimiwa Rais alichokifanya yeye kafanya jukumu lake. Mungu amlipe kwa msimamo huu kwamba tatizo lipo, tafuteni riziki zenu halafu mchukue tahadhari. Hiyo Mheshimiwa Rais ametuambia namna hiyo. Kwa hiyo tusimame naye, tuache wasiwasi, tahadhari tuchukue sana, tuchukue tahadhari sana, kuosha mikono kama wanavyotueleza wataalamu wetu. Tujitahidi kuchukua tahadhari ambazo zinaweza zikaleta hatari, lakini lazima twende tukatafute riziki. Mheshimiwa Rais amelitumia neno chapeni kazi. Maana ya kuchapa kazi, maana yake kila mmoja akatafute riziki yake. Maana yake kwa umaskini wetu huu tulionao, na hivi sasa mzunguko wa kazi na biashara ni mzito mno, na tukabakia ndani, unadhani nini kitatokea? Kinachobakia hapa ni nusura ya Mwenyezi Mungu. Lakini tayari baba mwenye nyumba ambaye ameamua kabisa, baba mwenye nyumba Mheshimiwa Rais, kwamba ni kweli hali ni ngumu, Lakini hata kama mtoto anaumwa, nisitoke kwenda kuhangaika, labda ni lazima nikahangaike ili nijue namna gani ninamtibu huyu mtoto. Kwa hiyo tayari tusimame naye pamoja, twende tukatafute riziki zetu, lakini tumkabidhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tuchukue tahadhari. Ndugu zangu katika iman, sadaka ina fadhila kubwa sana sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sadaka inaondoa maradhi, sadaka inaleta kinga katika maisha, sadaka inamponya mgonjwa, sadaka inaondoa mabalaa. Lakini itolewe sadaka kwa kufata masharti. Kwanza, ikhlasu niyya, tuwe na nia nzuri kwamba hiki tunachokifanya ni kweli Allah atatulipa, na Mtume amesema hivi sallallahu alayhi wasallam. Hadithi moja anaisimulia Abu Huraira radhiyallahu anhu. Sikilizeni vizuri ndugu zangu, na wale ambao watakaofikiwa na khutba hii kupitia vyombo vya habari vilivyopo hapa. Abu Huraira anasema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, bainama rajulun yamshi bifalat, siku moja kuna mtu mmoja alikuwa anatembea katika mashamba jangwani, kuna mashamba ya watu. Fasamia sautan fi sahaba, akasikia sauti inatoka mawinguni. Sikilizeni hicho kisa vizuri. Ni mtu anatembea pahala ambapo hakuna majumba, ni mashamba matupu. Fasamia sautan fi sahabatin, akasikia sauti ya mwanadamu inatoka katika mawingu. Yaqul, ile sauti ilikuwa inasema, isqi hadiqata fulan, wewe wingu nenda kanyoshe mvua katika shamba la fulani, likatajwa jina. Analisikia lile sauti. Sasa fatanaha dhalika sahab, lile wingu likasogea taratibu mpaka kwenye lile shamba. Rasulullah anawasimulia masahaba, na mimi ninawasimulia ndugu zangu Waislamu wote mtakapokuwa mnanipata. Fa afragha ma'ahu fi harra, lile wingu likawa limemwaga maji yake katika mifereji pale. Fi harra, likamwaga pale lilipoambiwa limwage maji. Fa idha sharjatu min tilka sharaj, ghafla mifereji ya ile mvua, na ile mvua ilinyesha katika shamba moja tu la mtu mmoja basi, lakini mashamba mengine hayakupata mvua, yanapigwa na jua, lakini lile shamba linapata rutuba ya mvua. Yule bana amesikia sauti na lile wingu ameliona, akasema fa idha alma qad istaw'abat dhalika almaa kulla, yale maji yakawa yamelienea lile shamba lote. Fatatabba alma, yule bana aliyesikia ile sauti akayafuatilia yale maji, lile wingu linakwenda wapi? Fa idha rajulun qa'imun fi hadiqati, akamkuta mtu yupo kwenye shamba lake, akamkuta mtu yupo ndani ya shamba. Yuhawilu almaa bimishati, alikuwa anayasukuma maji kwa jembe lake. Maji yamekuwa mengi, kwa hiyo anaweka mifereji, maji yanakwenda huku, yanakwenda huku, yanakwenda huku. Faqala lahu, huyu bwana aliyesikia ile sauti kutoka mbinguni akaambia, ya Abdullah, ewe mja wa Allah. Alikuwa hamjui, kamkuta tu, akaambia ya Abdullah, kama vile unamkuta unasema bane, samahani, bado hujamjua jina, lakini ungemjua jina ungemwita jina. Faqala lahu, akamwambia ya Abdullah, ewe mja wa Allah, masmuka, wewe jina lako ni nani? Yule bwana qala, akamjibu fulanu, akamwambia mimi naitwa fulani, lilismi alladhi samia fi sahaba, jina lile lile alilolisikia ndani ya mawingu, kwamba nenda kanyeshe mvua wewe wingu kwenye shamba la fulani, na fulani mwenyewe ndio yule yule aliyemwambia. Akamwambia ya Abdullah. Huyu bwana aliyeulizwa naye akamuuliza, lima tasalni an ismi, mbona niuliza jina langu, unalitakia nini? Jina langu unalitakia nini? Faqal, yule bwana akamwambia, inni sami'tu sautan fi sahabi, mimi nimesikia sauti la mwanadamu kutoka mawinguni, alladhi hadha mauhu, maji yenyewe mvua ndiyo haya. Isqi hadiqata fulan, nenda kanyeshe katika shamba la fulani, tena lisbika, jina hilo hilo ndio wewe. Imekuwaje mpaka unatajwa kutoka mbinguni? Fama tasnau fiha, hili shamba lako unalifanyia nini? Umeweka dawa gani? Umeweka dua gani?
Umefanya kitu gani mpaka wewe mbinguni unatajwa jina? Akasema, amma idha qult, nikitaka kukujibu swali lako kwamba shamba langu nalifanyia nini, akaambia fa inni anzur ila ma yakhruju minha, mimi ninapovuna huwa ninaangalia mazao yanayotoka katika hili shamba. Fa atasaddaqu bithuluthin, ninatoa sadaqa theluthi ya mazao yangu nampa Allah. Kuna sehemu za khairati napeleka, natoa katika sehemu njia za khairi. Wa akulu ana wa iyali thuluthan, mimi na familia yangu sehemu ya mapato tunakula na familia yangu, mahitaji ya nyumbani, kula, kulala, nyumba, kila kitu. Wa aruddu thulutha, kisha theluthi iliyobaki naendeleza katika shamba. Rawahu Muslim fi kitabi ar-Riqaq au fi kitabi az-Zuhd war-Riqaq, babu sadaqa fi al-masakin, hadithi 28984. Hapa tunapata fundisho kwamba huyu bwana amepata baraka katika shamba lake kwa sababu ya sadaka. Sadaka ina baraka kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi ja'alana minan nasihin wa afhamana min ulumi al-ulama'i ar-rasikhin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ndugu zangu, sadaqa, Waislamu ambao mmesali katika msikiti huu wa Mtambani na Waislamu wote duniani wanaonisikiliza, mimi ninasema na ninaapa, ninasema wallahi, sadaqa ina fadhila kubwa na ni dawa. Analolisema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama huwa haliendi tenge ama haliendi kombo. Hadithi inayofuatia, an Abi Umama al-Bahili radiyallahu anhu. Abu Umama al-Bahili anasema anna Rasulullahi qala, hakika Mtume wa Allah amesema hivi: dawu mardakum, enyi Waislamu, watibuni wagonjwa wenu, bisadaqa, kwa kutoa sadaqa. Hasanahu al-Albani fi sahih al-Jami, hadithi 3358. Dawu mardakum, watibuni wagonjwa wenu. Ndugu zangu, nikwambieni kitu. Wakati nasoma Saudia 91, 92, 93, leo karibuni miaka 30, liliwahi kutokea tukio ndani ya Saudia. Mama mmoja alikuwa na ugonjwa wa figo. Figo moja limefeli na hilo lililopo linafanya kazi kidogo sana. Nani atakwenda kumsaidia? Wizara ya Afya na vyombo vya habari, magazeti wakatangaza. Akatokea mama mmoja akasema, mimi waende wanipime, nitakwenda kumsaidia huyo mama. Akaenda akajitokeza, familia yake ikamjua, wakampeleka akapimwa, akakuta figo zake zote mbili zinafanya kazi. Sikilizeni vizuri sana. Akaulizwa, upo tayari? Akaambia nipo tayari. Manake yule mgonjwa alitoa sadaka, akasema mimi nitatoa sadaka kwa atakayenipa figo nikarudi katika maisha yangu vizuri, natoa rial 13,000, 23,000. Rial 23,000. Manake takriban inaweza kwenda haraka haraka kama milioni 13 na laki sita. Yule mama akaenda kupimwa, tayari anawekwa, na yule mama aliyetoa ile pesa ana uwezo, lakini anaumwa. Sasa wakati anaingizwa katika chumba cha kufanyiwa utaratibu na madaktari wenyewe wataalamu ili watoe lile figo, yule mama alikuwa analia, anayetaka kutolewa figo aliyejileta mwenyewe akawa analia. Madaktari wanamuuliza unalia nini?
Akaambia, mimi kilichonifanya mimi kunileta hapa ni baada ya kusikia hiyo pesa, mimi ni maskini sana. Yule mama akaambiwa kwamba huyo amekataa kwamba ni maskini sana, hawezi, kilichomleta hapa ni shida. Yule mama mgonjwa wa figo akasema, basi chukueni milioni hiyo, chukueni 23,000 rial, naomba mumpe huyo aende akamalize shida zake. Hiyo miaka 92 93. Yule mama akarudishwa nyumbani, akawa analia. Akafika nyumbani, ile pesa akaanza kuitumia. Yule mama aliyebakia hospitali, madaktari wakamweka kwa muda wa wiki moja pale kumfuatilia hali yake. Baada ya wiki moja kumkagua, wamemkuta yule mama aliyekuwa na tatizo la figo hana tatizo la figo, amepona moja kwa moja. Sababu ya sadaka. Juzi saa 4 asubuhi, nadhani ilikuwa ni Jumanne au Jumatatu, saa 4 asubuhi, nipo pale Ibn Hazm, duka la Manyema pale kwenye vitabu. Nipo na rafiki yangu mmoja, tulikuwa watatu. Simu ikaita, akapokea. Alipopokea ile simu, anaambiwa mmoja katika ndugu zake anaumwa sana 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 sana. Nikamwona yule bana hana raha sana. Nikamwambia vipi? Akamwambia Sheikh, ninauguliwa na huyu anaumwa ni muhimu kwangu, yani hapa nakosa raha, nasikia kama moyo unakwenda haraka. Nikamwambia tulia. Nikamuuliza mfukoni una shilingi ngapi? Akamwambia na buku mbili. Nikamwambia naomba hiyo buku moja. Akamwambia unataka nini? Nikamwambia nipe hiyo buku moja. Akanipa buku moja, nikaishika kwa mkono wangu wa kulia. Nikamwambia twenzetu dukani pale. Tukaenda dukani. Tulipofika dukani, nikamwambia nunua sabuni ya unga hiyo, ile aina ya Dove. Akanunua ile ya buku. Nikamwambia twende msikitini. Nenda kamwage hii sabuni pahala ambapo kila Muislamu atakayeingia kuanzia dhuhuri mpaka alasiri na labda mpaka magharibi, ataosha mikono yake na atabakia salama kiafya. Ile maana tukaingia msikitini, tukaomba ruhusa, tukaingia ndani. Baada ya kuingia ndani, nikamwambia ikate sabuni. Alikuwa anatetemeka, hana raha. Nikamwambia nipe sabuni, nikaikata mimi, nikamwaga ile sabuni. Nikamwambia wakati namwaga hii sabuni, hebu mtaje jina huyo mgonjwa. Akamtaja jina kwamba Allah, nimetoa sadaka hii kama alivyosema mtume wako kwamba watibuni wagonjwa kwa kutoa sadaka, naomba Allah umtibu mgonjwa wangu huyu. Ndugu zangu katika imani, nikamwambia tutawadhe. Tukatawadha, nikamwambia tusali rakaa mbili, ni wakati wa dhuha, tukasali. Baada hapo nikamwambia omba dua yako unayotaka. Alipomaliza tukaondoka. Alasiri nilikutana naye Manyema. Nikamwambia vipi mgonjwa? Asema bana, mgonjwa mzima, hajambo, anatembea. Ndio maana Mtume akasema dawu mardhakum bisadaqa, watibuni wagonjwa wenu kwa kutoa sadaka. Hadithi inayofuatia ndugu zangu katika imani, An Hasan ibn Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu qala, Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, hasinu amwalakum bizaka, enyi Waislam, zilindeni mali zenu, biashara zenu, kazi zenu, ofisi zenu, biashara ndogo kubwa. Hasinu amwalakum, zilindeni biashara zenu, mali zenu, kazi zenu, bisadaqa, bizakati, kwa kutoa zaka. Ina maana huyu ni Muislamu ambaye amefanya biashara, ana kiwango maalum amefikia cha kutoa zaka, anatoa zaka. Yule ambaye hajafikia kiwango cha kutoa zaka, basi atabakia atatoa kiasi alichonacho ambayo itakuwa ni sadaka. Mtume akasema wadau mardakum bisadaqa, na muwatibu wagonjwa wenu kwa kutoa sadaka. Na Mtume akasema wastaqbilu amwaj albala bidua, yakabilini mawimbi ya misukosuko kwa kuomba dua, watadharru, na kujibembeleza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rawahu Abu Daud fi kitab al-Marasil wat-Tahara, babu fi zaka, hadithi ya 105, واللفظ له والطبراني في معجم الأوسط حديث 1963، والبيهقي في كتاب الزكاة. Ndugu zangu katika imani, Mtume anatufundisha tulinde mali zetu na afya zetu na kazi zetu kwa kutoa sadaka.
Na tulinde, tupambane na mawimbi ya misukosuko kama hii korona kwa kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuombeni ndugu zangu Waislamu popote mlipo duniani. Madaktari ukweli wameshashindwa. Acha madaktari hapa nyumbani kulingana na uwezo wa vifaa tulivyo navyo, huko vinakotengenezwa na ndiko ambako madaktari wote duniani bingwa wapo kule, wameshafeli, wapo division 0.0. Wapo division 0.0, wamefeli madaktari. Aliyebakia hapa ni nani? Ni Allah. Tunafanya nini? Sura ya 51 aya ya 50. Allah anasema fafirru ila Allah inni lakum minhu nadhirun mubin, kimbilieni kwa Allah, kimbilieni kwa Allah enyi Waislamu, hakika mimi ni mwonyaji. Aliyebakia hapa tumkimbilie Allah. Na kuombeni ndugu zangu katika imani. Hadithi inayofuatia, Mtume sallallahu alayhi wasallam bado anatufundisha kwamba sadaqa inatibu maradhi. Rawa al-Baihaqi rahimahullah, Imam al-Baihaqi bisanadihi an Ibn al-Mubarak qal, sikiliza hichi kisa, anna rajulan sa'alahu, kuna mtu mmoja alikwenda kumuuliza Ibn al-Mubarak, mmoja katika wanachuoni, akamwambia ya Aba Abdurrahman, wewe baba Abdurrahman, qurhatun kharajat fi rukbati, mimi nina jipu limeniota kwenye goti langu, mundhu 7 sinin, miaka 7 iliyopita, jipu haliponi. Waqad alajtu bi anwa'i al-ilaj, nimetibiwa dawa mbalimbali. Wasaltu al-atibba, nimewauliza madaktari, falam antafi bihim, sikufaidika nao, jipu miaka 7. Faqal Ibn Mubarak rahimahullah, ndugu zangu nisikilizeni vizuri sana mliopo katika msikiti wa Mtambani sasa hivi na mnaonisikiliza kupitia vyombo hivi Mahasin Africa TV. Ibn Mubarak akamwambia idhhab, na kuambia ondoka zako, fandhur mawdi'an yahtaju an-nas ilayhi al-ma, nenda pahala ambapo watu wanahitaji maji, kaulize ulize wapi wanahitaji kisima cha maji. Fahfir hunaka bi'ra, nenda kachimbe kisima huko. Fa inni arjun an tambua hunaka ainun, mimi ninaamini ukichimba kisima huko yakitoka maji jipu litakauka. Fafaala ar-rajul, yule bwana akafanya, fabaria, akawa amepona. Hii ni sadaka ndugu zangu katika imani. Hadithi ya mwisho, rawahu al-Baihaqi fi ash-Shi'b, hadithi 3109. Hadithi ya mwisho katika hotuba yetu ya leo, enyi Waislamu, toweni sadaka, tuyakabili mawimbi ya misukosuko na tutibu maradhi yetu. An Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, Anas ibn Malik anasema bakiru bisadaqa, bakiru bisadaqa, kimbilieni kutoa sadaka Waislamu, wanamume, wanawake, vijana, watu wazima, wenye uchumi wa chini toweni sadaka, wenye uchumi wa kati toweni sadaka, wenye uchumi kipato cha juu toweni sadaka. Akasema fa innal balaa, hakika mabalaa, maradhi, vimbunga, ukame, la yatakhatta sadaqata, huwa hayawezi kukabiliana na uzito wa sadaka. Rawahu al-Baihaqi, hadithi 7831. Ndugu zangu katika imani, tutoe sadaka. Ugonjwa ni mzito huu, hauna namna, upo na hakuna namna ya kuukabili, ni kumkimbilia Allah. Tukithirishe dua sana, tukithirishe dua sana, tukithirishe sana istighfar, tukithirishe sana kusema hasbunallah wa ni'mal wakil, hasbunallah wa ni'mal wakil, hasbunallah wa ni'mal wakil, hasbunallah wa ni'mal wakil. Ndugu zangu, maradhi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu yapo, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu yataondoka, lakini maelekezo ya mtume wetu si ni nini? Tutoe sadaka. Kwa hiyo Waislamu, toeni sadaka mbalimbali, toeni sadaka za pesa, toeni sadaka vyakula. Angalieni zile sehemu, pamoja ni kwamba kweli wewe mwenyewe umebanwa, basi hata jero mwanangu, basi hata buku. Kuna watu wengine hapa tuna uwezo mpaka buku 20, basi kata buku 5 mpe mtu. Nunua umeme, nunua maji. Pale ambapo unaona msikitini kwako kuna darsa, shekha anafundisha darsa, weka uradi, gawa biskuti na maji ya kunywa au juisi. Angalia kama pale msikiti wa Manyema, kila Alhamis Kila Alhamis kuamkia Ijumaa anakuja muuza kahawa, na ile kahawa hutoi hela, unakunywa bure bure. Anasema dua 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 dua, kikombe niachie. Jana namsikia anasema angalia usimchome mwenzio. Yule maana mimi namfahamu, ana miaka zaidi ya 10 pale. Ile kahawa ni bure. Kama ni mwepesi, kinywa chako kina friji, unaweza kunywa vikombe hata 5, wala hakuulizi. Na watu wanakunywa bure. Hivi mnafahamu hapa ndani msikitini kuna watu chai asubuhi hawajanywa hapo? Hapa ndani. Hapa ndani kuna watu wana msongo wa mawazo, ada ya watoto. Hapa ndani wana msongo wa mawazo, kuna wengine hawajala hapa hata chai. Lakini si hivyo tu, ana msongo wa mawazo, hana hela, lakini anauguliwa. Ndugu zangu katika imani, sisi hapa ndani kuna wengine tuna afya nzuri sana, na Mwenyezi Mungu atulinde kwa afya, atupe afya njema. Lakini kuna watu hivi sasa nazungumza wapo hospitali. Kwanza anaumwa, familia haina hela, anafanya nini huyu? Fafirru ila Allah inni lakum minhu nadhirun mubin. Tukimbilie kwa Allah. Ndugu zangu Waislamu, nyie vijana toeni sadaka, watu wazima toeni sadaka, akina mama toeni sadaka. Tumuombe Mwenyezi Mungu balaa liondoke hili, balaa liondoke hili, sababu hali inatisha, hali inatisha. Halafu kitu kingine ndugu zangu, ushauri wangu mimi, isiwe kila wakati tunauzungumza huu ugonjwa. Kuna wengine wana ugonjwa wa mawazo, tutawasababishia wasiwasi. Chukua tahadhari, chapa kazi kama alivyosema Mheshimiwa Rais, chukua tahadhari. Lakini kila wakati tunazungumza kisaikolojia, kuna watu wanaathirika. Kuna mtu ukimzungumzia jambo la tatizo tu tayari moyo ulishakwenda haraka. Kuna watu wengine akisikia nyumbani kuna mtoto anaumwa, anakwenda chooni, akienda chooni choo haitoki, anarudi nyumbani akirudi ndani nguo havai, anarudi chooni. Wanamuuliza vipi, twende hospitali? Nisubiri na kwenda chooni. Chooni haja ndogo kubwa haitoki, akirudi kuvaa havai. Tatizo ni ugonjwa wa wasiwasi. Sababu nini? Limeshatokea. Kwa hiyo nakuombeni ndugu zangu, nakuombeni. Mheshimiwa Rais aliposema chapeni kazi, maana yake ni kwamba baba mwenye nyumba ameshajua kwamba wanangu wanaumwa na wana matatizo, lakini je, ndio yanifanye mimi nisitoke kwenda kuhangaika? Lazima nihangaike. Kwa hiyo ameshitupa ujasiri tutoke, lakini mwekeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mbele, lakini tuchukue tahadhari. Lakini ningewaomba Waislamu wenzangu, tununue sabuni kwa wingi sana katika misikiti, tuweke sabuni. Lakini kuna Waislamu wenzangu ambao tunakuja misikitini, mtu anakuja sabuni anaondoka nayo anazoa. Kuna mwingine anageuza anaweka kwenye mfuko anakwenda kuogea kwake. Huo ni wizi, unaibia sabuni ya Waislamu. Ni jambo ambalo halipendezi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ndugu zangu, tuombe dua sana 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 sana. Tumefeli, dunia imefeli. Angalia Ulaya, wapo ndani. Nchi za Kiarabu wapo ndani. Huku kwetu Afrika la haula wala quwwata illa billah. Maana huku kwetu uchumi wa chini, Allahumma ighfir lahu warhamhu. Uchumi wa kati, Allahumma ighfir lahu warhamhu. Inabakiwa kusoma khitma tu basi. Hali inatisha. Kwa hiyo Waislamu wenzangu, tukitoka hapa tukatafute riziki, lakini tuchukue tahadhari, tutoe sana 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 sadaka. Na unaweka nia kabisa, Mwenyezi Mungu nakuomba sadaka hii, naomba unilinde mimi na familia yangu kwanza na Waislamu wengine. Unatoa sadaka, na usimwambie mtu kwamba mimi nimetoa sadaka kwa ajili ya jambo fulani. Wewe toa sadaka, watu wakikuona sawa. Siku nyingine hata kama una buku una jero, mtu unayemjua, ama wakati mwingine kama wanafunzi hapa, chukua mfano hapa kuna shule hapa Mivumoni hapa, hivi unadhani hao watoto hao wanakula nini hao? Huko wanakotoka wengine wana uwezo mzuri, lakini mzunguko wa kazi hivi, nani anajua kula kwa hawa watoto? Okay, wanatoa ada sawa, watapikiwa na shule, lakini nani anajua hawa watoto wanaoga nini? Nani anajua kwamba watoto wanakunywa maji gani? Nani anajua kwamba chakula cha asubuhi, mchana, usiku? Ndugu zangu katika imani, tujenge moyo wa kutoa sadaka. Tutoeni sadaka na kuomba, tutoeni sadaka. Unasaidia watoto yatima na kwenda kuangalia maimamu wenu ambao mmewatelekeza, mmeweka dampo. Unaangalia walimu wenu wa Qur'an Ambao hao ndio mmewaacha kabisa. Tufanye khairat, tuangalie sehemu mnapojengwa misikiti, pale panapojengwa majumba ya kheri, pale ambapo panajengwa majumba kwa ajili ya Uislamu na watoto wa Kiislamu na umma wa Kiislamu. Toa mali yako. Unapoambiwa toa sadaka msikitini, usimmind shekhe. Ana mind kwamba huyu shekhe anapenda sana sadaka, akitaka dua anakuja kwa shekhe. Unafuata nini sasa? Wewe unajua shekhe anapenda hela, unafuata nini sasa? Unafuata nini? Ni sawa sana mtu mmoja, Mtanzania mmoja alikuwa anasema, Waislamu mnapiga kelele kuna Mungu, kuna Mungu. Huyu Mungu mnapiga kelele tu. Anaumwa, anaambia shekhe njoo niombee dua. Anauliza Mungu mwenyewe anataka tukuombee dua, Mungu gani huyu? Sasa nyinyi Waislamu mnapofika kuambiwa kutoa sadaka, sema shekhe, kila wakati ukienda msikiti ule sadaka sadaka, nani mwenye 10,000? Huyo huyo akiwa mambo yameharibika, shekhe nipigie dua, nipe uradi mkubwa, mambo yanyoke. Kwa hiyo ndugu zangu, toeni sadaka. Hali inatisha, lakini kama hali inatisha tusitoke, tutoke. Cha kufanya ni nini? Tumweke Allah mbele na tuchukue tahadhari kila mmoja. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن جميع صحابة رسول الله أجمعين، وخاصة منهم أبو بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن جميع صحابة رسول الله أجمعين. اللهم ارفع عنا داء كورونا، اللهم ارفع عنا داء كورونا، اللهم ارفع عنا جائحة كورونا، اللهم احفظنا من مرض كورونا، اللهم احفظ tanzania من مرض كورونا، اللهم سلم التنزانيين من مرض كورونا، اللهم سلم مواطني ومقيم tanzania من مرض كورونا، اللهم احفظ مواطني ومقيم tanzania من مرض كورونا، اللهم استر دولة tanzania من مرض كورونا، اللهم سلم الدول المجاورة لدولة tanzania من مرض كورونا. اللهم إذا لم تسلمنا فمن الذي يسلمنا؟ اللهم إذا لم تحفظنا فمن الذي يحفظنا؟ اللهم إذا لم تسترنا فمن الذي يسترنا؟ نسألك اللهم بحق أسمائك الحسنى، نسألك اللهم بحق أسمائك الحسنى التي إذا سئلت بها أجبت يا الله، إذا سئلت بها أعطيت يا الله، وإذا دعيت بها أجبت يا الله. اللهم لا لنا مفر إلا إليك يا الله، ليس لنا مفر إلا إليك يا الله، ليس لنا ملجأ إلا إليك يا الله. اللهم سلمنا من مرض كورونا، اللهم سلمنا من مرض كورونا، اللهم أخرج مرض كورونا من حدود tanzania، اللهم أخرج مرض كورونا من حدود tanzania، اللهم أعذنا من بلاء مرض كورونا يا رب العالمين، يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم أغثنا يا الله، اللهم أغثنا يا الله، اللهم يا ودود يا ودود يا ودود يا مبدئ يا معيد يا ذا العرش المجيد يا فعالا لما يريد. نسألك اللهم بنور وجهك الذي ملأ أركان عرشك، وبقدرتك التي قدرت بها على خلقك، وبرحمتك التي وسعت كل شيء رحمة. لا إله إلا أنت برحمتك نستغيث، لا إله إلا أنت برحمتك نستغيث، لا إله إلا أنت برحمتك نستغيث. اللهم يا مغيث أغثنا من مرض كورونا، اللهم يا مغيث أغثنا من مرض كورونا. حسبنا الله ونعم الوكيل من مرض كورونا، حسبنا الله ونعم الوكيل من مرض كورونا، حسبنا الله ونعم الوكيل من مرض كورونا، حسبنا الله ونعم الوكيل من جميع البلاء في tanzania يا الله. اللهم احفظنا يا الله، اللهم استرنا في tanzania يا الله، اللهم ارفع عنا يا الله. اللهم إن ذنوبنا هي التي تعذبنا يا الله، اللهم إن معاصينا هي التي تعذبنا يا الله، فنسألك برحمتك يا الله، ونسألك بعظمتك يا الله، يا من استويت على عرشك الآن أزليا أبديا، يا من لا تأخذك سنة ولا نوم، يا من لا تموت، يا من لا تموت، والإنس والجن والملائكة يموتون، يا حي يا حي يا قيوم يا شافي يا مانع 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 يا قابض يا قابض يا قابض يا قابض، نحن في قبضتك يا الله. اللهم استرنا يا الله، اللهم استرنا يا الله، اللهم استرنا يا الله، اللهم استرنا يا الله، اللهم استرنا في tanzania يا الله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقم الصلاة.